Uhondo TV inakuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kufuatia ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan huko nchini Zambia, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa nchi hiyo, ambapo Rais Samia anaendelea na ziara yake ya siku tatu Jamhuri ya Zambia kwa mwaliko wa Rais Hichilema, ikiwa na malengo ya kuimarisha uhusiano wa kindugu pamoja na kiuchumi. Amepata wasaa wa kuhutubia katika nyakati tofauti, ikiwemo mkutano wa jukwaa la wafanyabiashara Tanzania Zambia Business Forum iliyofanyika Lusaka nchini humo Oktoba 24 mwaka 2023. Na katika hotuba yake kwa wafanyabiashara hao, Rais Samia amemfanyia masihara Rais wa Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema kwa kumwambia kuna sehemu moja ambapo Tanzania na Zambia zinatofautiana katika mashirikiano, nayo sehemu yenyewe sio nyingine ni katika suala la timu za taifa na ziko kwenye grupu moja za AFCON. Nikimnukuu amesema kuna sehemu moja tutakuwa tofauti katika mashirikiano, napo ni kwenye timu zetu za taifa na ziko kwenye grupu moja AFCON. Naam, hiyo ni kauli ya Rais Dr. Samia wakati akihutubia mkutano wa jukwaa la wafanyabiashara.
There is one area that I believe will continue to have differences of opinion. Your Excellency, I've been reliably informed that Tanzania and Zambia are in the same group in the African Cup of Nations competition. 2023. I've also been informed that the Chipolopolos have threatened to thrash my Taifa Stars. So I believe this is an area where I can accept that we continue to have differences. And it is an area that I believe bridging the differences of opinion is not easy, if not nearly impossible, because I wouldn't like to be defeated and you wouldn't like to be defeated. But yet it is an area where our young ones can bridge the gap of friendship. They can make friendship in those sports.